Yesu anaona kile ambacho amekitarajia kwao hakioni. Anaona kama watu ni washabiki, hawajui kwa nini yuko kwa ajili yao. Hawajui ni nini ambacho anatarajia kwao. Kwa Yesu anawaona kama kuna kitu wanafuata kwake, kwamba waliona muujiza, aliwalisha mikate, wanamfuatilia ili wapate kula ile mikate, ili wapate kulishwa. Lakini kusudi na nia haoni chochote, kwa sababu Yesu kila alipokuwa akitoa mafundisho yalikuwa yanakwenda kugusa maisha yao, yanagusa mioyo yao. Alikuwa akisema kile ambacho kinachoendelea kwenye maisha yao. Kwa hiyo Yesu anazungumza juu ya gharama ya kumfuata Yesu, kwamba kuna gharama, kwamba ukimfuata Yesu kuna gharama lazima uchukue. Si kwamba ukimfuata Yesu kuna wakati utaanguka. Yesu anataka ukianguka uamke usonge mbele kwa jina la Yesu. Si kwamba utapita kirahisi. Kuna wakati utakutana, kuna mambo yatakupiga kushoto, yatakupiga kulia, utajikuta umedondoka, kwa sababu dunia ina mambo mengi. Lakini Yesu akataka gharama ya kumfuata, hata pamoja kwamba utadondoka, yale yote utakayokutana nayo usibaki hapo hapo, uamke na usonge mbele kwa jina la Yesu. Yesu aliona kuna majaribu, kuna majaribu ambayo utayapitia. Pamoja na jaribu utakalolipita, usipite peke yako, upite na Yesu, ili lile jaribu unalopita nalo Yesu akusaidie katika lile jaribu. Yesu alitazama mbali. Ndipo sasa katika mstari ule wa kwanza anawageukia, anasema, mtu akitaka kunifuata, kama hatanipenda zaidi ya baba yake, zaidi ya mama yake, zaidi ya mke wake, zaidi ya mume wake, ya ndugu yake, ya dada yake, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kuna gharama kumfuata Yesu. Mwambie jirani yako kuna gharama. Usifikiri upo kirahisi. Kuna gharama. Manake kuna gharama ambayo unatakiwa kuibeba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Mungu ni mfalme wa wafalme. Usimchukulie poa. Ni mfalme wa wafalme, usimchukulie poa. Maisha yetu hayatoshelezwi na kitu chochote. Mahangaiko ya mioyo yetu hayatoshelezwi na kitu chochote katika dunia hii. Hayatoshelezwi na mali, hayatoshelezwi na kazi uliyo nayo, hayatoshelezwi na elimu uliyo nayo. Mioyo yetu inatosheka kwa Mungu. Sema amina. Tunatosheka kwake.
Nifata. Ipo gharama ya kunifata. Sasa kama Yesu ni mfalme wa wafalme, maana yake anasema kama Bwana asipoujenga mji, wajengao wafanya kazi bure. Maana yake kila kitu yeye ndiye anayekitengeneza, kila kitu yeye ndiye anaseti maisha ya watu, anaseti huyu yuko awe hapa, huyu awe hapa, huyu awe chini, awe juu, huyu awe juu. Na anapomweka huyu juu anajua gharama. Ndio maana ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12, Ibrahim, Mungu anamwambia aondoke kwa mababu zake, aachane na baba zake, maisha aliyoyazoea aachane naye, aanze maisha ya kumtegemea Mungu, aondoke kwao, maisha ya miungu aliyoyategemea aondoke, aanze mazoea ya kumtegemea Mungu. Na Biblia inasema Ibrahim anasikia ile sauti kutoka kwa Mungu na anaamini kwamba mahala na kwenda Mungu atambariki, Mungu hatamwacha, anaamini atafanikiwa, anaamini Mungu hatamtupa, anaamini Mungu anakompeleka kuna hatima yake. Sema amina. Haleluya. Anaamini. Kwa hiyo anapomwita anaacha maisha aliyoyazoea. Mungu anataka tuache maisha tuliyoyazoea, tuanze kumtegemea yeye, tuachane na mazoea. Tuamini kwake kuna baraka, tuamini kwake yeye ndiye anatufanikisha, maana vyote ni vyake. Hata nafasi uliyo nayo umewekwa na yeye, yeye ndiye amekuweka. Petro anasema katika ile Mathayo 19 mstari ule wa 27 mpaka 30, anasema tumeacha vyote, tutapata nini kwako? Tulikuwa wavuvi sisi, tumekufata, tutapata kitu gani kwako? Anatafuta masilahi, lakini ukisoma mahali hapa Yesu anamwambia, anasema ndio, mtu aliyenifuata amekubali kumwacha baba yake na mama yake na mume wake na ndugu yake na mke wake, atapokea mara 100 hapa hapa duniani na kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa, hakumaanisha kwamba umchukie baba yako, umchukie mke wako, umchukie ndugu yako. La hasha, anamaanisha yeye awe ndiye sehemu ya kwanza, ndipo wengine wafate. Kuna watu anampenda mtoto kuliko Mungu, na kuna watu wamewaweka watu kama Mungu mtu, yaani kama Mungu mtu anaweza kumheshimu mchungaji kuliko Mungu. Sasa mimi sitahamu, nikihamu nasema huyu simpendi, namtaka yule. Sasa ni Mungu wako, ni Mungu wako. Kwa hiyo kama Yesu ni mfalme wa wafalme, hata tunapokuja kanisani si tunatoa sadaka. Utashangaa mtu anasema unayo change, nataka change, nataka kuchange hii hela ili nitoe sadaka. Sasa kama Yesu ndiye mfalme wa wafalme, kwa nini unataka change? Siku moja nikaona wanaume wawili wanaongea, wanaume wale wawili wanaongea, anasema mimi Pasaka hii nataka nimtolee Mungu sadaka ya shukrani shilingi 50,000. Yule mwingine akasema unamtolea ni baba yako. Akasema ndio ni baba yangu. Mbona kuna watu wanatoa kwenye mchepuko wanatoa zaidi ya hii ninayotaka kumtolea Mungu. Lakini si kwamba kule wanakopeleka kwenye mchepuko wanajenga ndoa, inabomoa ndoa na familia. Si bora nimpe huyu, niwekeze kwake ambaye ndiye ananisaidia, ataisaidia familia yangu. Kuna watu wakimtoa mchungaji kwenye maisha yao, lakini wanakuja kanisani, hatukisema tutoe sadaka, ili mradi wamemtoa mchungaji kwenye maisha yao, hawatoi. Wanasema anakula mchungaji. Hawaoni meza hizi, hawaoni mabati, hawaoni umeme, hawaoni feni, ila wanaona kwenye tumbo la mchungaji. Yesu akasema, umati unanifuata, unasafiri pamoja na mimi, ni makutano hawa. Lakini anageuka anawaambia, mtu akitaka kunifuata, kama hakuni kuliko baba yake, kuliko mama yake, hanifai. Biblia inasema umtegemeaye mwanadamu, fanyaye kuwa kinga yako, umelaaniwa, umemwacha Mungu. Mungu anatuhimiza kumtegemea yeye katika kila jambo, katika kila maisha. Tusiwategemee wanadamu, kwa sababu siku kinitegemea mimi nitakufa, lakini Mungu kimtegemea hafi. Sema amina. Mungu hafi, na nafasi yake hataki ashare na mtu mwingine. Nafasi yake ni ya kwanza. Sema amina. Nafasi yake ni ya kwanza. Nafasi yake ni ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unampenda nani kuliko ndugu zako na Mungu? Unampenda nani? Katika Injili ile ya Yohana 4 mstari ule wa 16 anasema yeye ni njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwangu bila, hapiti kwa Baba bila kupita kwangu. Kwamba yeye ni njia. Kwa hiyo aliona hawa wanafunzi wana maisha feki, wanakuja sawa kukutanika, lakini wana maisha feki, ni washabiki. Mwambie jirani, usiwe mshabiki kanisani, usiwe mshabiki. Aliona ushabiki kwao, ndipo anaanza kuwafundisha, na mafundisho yake yapite kwenye mioyo yao na kwenye maisha yao, wagundue ili wachague mbichi na mbivu, kwamba wako wapi, kwamba wako wapi, wanapita wapi. Anaanza kutafuta wanafunzi wa kweli, wanafunzi wa kweli. Sisi hata tukiona umati mkubwa tunashangilia, hata kama watu hawaendi mbinguni, lakini neno la Mungu linasema katika Warumi 1:16 anasema injili ni uweza uletao wokovu kwa Myahudi na Myunani. Kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza uletao wokovu. Mama mmoja kwa anagombana na mwenzake, anagombana. Sasa wakakutana kisimani, wakagombana pale kisimani, wakagombana, akawa anajitwisha ndoo, anaondoka.
Yule mwenzake akasema, huyo ameniogopa, muone anaenda. Akasema sasa naweka ndoo chini na mvua Yesu nije nikupige. Akasema mvue ni mvae. Anakwenda amemvua, anakwenda yule amesema mvue, anapita barabarani akapigwa na ajali akafa. Anaenda mbinguni amemvua Yesu, mwenzake amemvaa. Katika dunia hii kuna mambo hatuyawezi. Ndio maana Yesu akasema jipeni moyo, mmeshinda ulimwengu. Jipeni moyo. Kuna mahali unapita, anayeweza kukuhurumia ni Yesu peke yake. Ndio maana Yesu, ukiona ninapita kwenye majaribu usinicheke. Kumbuka, sikia nikwambie, wanafunzi wanavuka bahari, wanapita kwenye lile boti, Yesu amelala. Lakini pamoja na Yesu yuko kwenye boti, lakini mawimbi yanawapiga, yanataka kuangamiza. Wakasema, Yesu tunaangamia, amka utuokoe. Ninapopita kwenye majaribu, ninapita humo humo kwenye boti. Si kwamba Yesu majaribu ninayopitia ameniacha. Yesu yumo humo humo, hajaniacha. Kamuulize Ayubu, Yesu hajakuacha. Anasema kila jaribu unalopita, pita na Yesu, siku moja atakuvusha. Kila unalopita kwa sababu ya gharama ya kumfuata Yesu, ukianguka amka. Gharama ya kubaki pale pale hailipiki. Mwambie jirani yako hailipiki. Gharama ya kumwacha Yesu hailipiki, kwa sababu mwisho wako mabaya, mwisho wako ni mabaya. Kumwacha Yesu hakulipiki. Hata kama unapitia magumu, hata kama ndoa yako imeyumba, simama na Yesu, songa mbele. Amka, dondoka, amka tena, songa mbele kwa jina la Yesu. Songa mbele kwa sababu Yesu yuko upande wako. Hajawahi kumwacha mwenye haki, hajawahi kumwacha mwenye haki. Yesu anasema gharama ya kumfuata Yesu sio mchezo. Kuna mtu mmoja akaniambia, akasema nilikuwa nasaka mali, nilienda Sumbawanga ili nipate utajiri. Akanipa masharti, akasema unaporudi nyumbani usitazame nyuma. Akasema lakini mchungaji, humo njiani anakwambia kuna vitu vya ajabu, sio kwamba vitakuzuru. Kama utamkuta mama yako, chukua panga, kata, kula nyama, songa mbele. Kama utalikuta linyoka linakutisha, halitakuzuru, songa mbele. Nikasema oh, na si watoto wa kiume tunavyopenda wa mama. Umkate mama, sasa atakula nani? Lakini ile gharama ameichukua, anataka mali. Kwa hiyo anajua akipita kwenye hayo masharti aliyowekewa, anakuwa bilionea, anakuwa na mali hata kama ameua. Kaza sembuse hao wanaomwacha Yesu wanakwenda njia isiyo sahihi. Kwa Yesu nako kuna gharama, kuna mabonde na milima. Sema amina. Mwambie jirani yako kuna mabonde na milima, kuna kusengenyana, kuna kuziakiwa, kuna kudharauliwa. Mimi nilisema Mungu angekuwa wanadamu, mimi ningenyanyasika. Ningenyanyasika. Mungu angekuwa mwanadamu, tungenyanyasika. Lakini Mungu si mwanadamu. Pigie Yesu makofi. Mungu si mwanadamu navyozani. Biblia inasema katika Yeremia 29 mstari wa 11, mawazo yake anayotuwazia ni mawazo mema siku za usoni. Anawaza mema juu yako siku za usoni, hata kama wanakuwazia mabaya, hata kama wakikubeza, hata kama wakikudharau, Si mwanadamu, wakati wako upo, wakati wako upo ambapo Mungu atakukumbuka. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu, ayakumbuke maisha yako kila wakati, maana huyu Mungu si mwanadamu. Lipa gharama ya kumfuata. Ipo gharama hapa, hata hapa ni gharama, si gharama ipo. Unafika hapa kuna kutoa zaka, kuna kutoa ujenzi, si kuna kupokea ugeni. Usinune. Ndio hiyo gharama Yesu alisema ya kumfuata Yesu. Uwe mwanafunzi wa kweli, uwe mwanafunzi wa kweli. Kama hujawa mwanafunzi wa kweli. Pointi nyingine, ukisoma ule mstari wa 20, ule wa 27, anasema mtu yoyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi. Sio msalaba wake wako, kwa sababu yeye alishaga beba wa kwake, na wewe unambeba wa kwako, na umo njiani kuna mambo nakutana nayo, sema beba msalaba wako. Kuna hapo unaona shida, asema beba msalaba wako, songa mbele. Haijalishi hayo unayoyaona. Itakusaidia nini ukipata ulimwengu huu? Ukipata ya ulimwengu huu, ukipata ya ulimwengu, upate hasara nafsini mwako, itakufaidia nini? Itakufaidia nini? Ndio utayapata ya ulimwengu. Lakini Petro aliposema tumeacha vyote, tutapata nini huko? Tutapata nini huko? Anasema tutapata hapa hapa duniani mara mia na kurithi uzima wa milele. Maana Yesu yeye ni njia ya uzima ya maisha ya watu ambao ni wadhaifu. Yeye ndiye njia ya uzima kwao. Kama wewe ni mgonjwa, yeye ndiye njia ya uzima kwako. Kama kuna mahali unapita, yeye ndiye njia ya uzima ya kuongoza upite kwenye njia sahihi. Mungu akusaidia akupe njia ya uzima kwa jina la Yesu. Lakini amesema tutapata mara mia hapa hapa duniani. Na mimi nataka siku moja niendeshe gari yangu, si hapa hapa, kwani mbinguni tutayakuta magari. Kama wewe unafikiri ya wengine, shangaa. Lakini tafuta fedha. Fikiria mtu aliye na fedha anavyopata heshima, hata kama una maneno mazuri, mama Kifuna. Fedha. Juzi juzi hapa nikaazima gari la watu, nikaenda msibani. Tumeendesha, nimeenda hadi msibani. Anakuja Kariakoo. Si lori likanikwangua nyuma. Nimeazima la watu, nikasema ndo mambo ya kuazima magari ya watu haya. Si ninunue langu tu. Akanikwangua, alafu akaza pole bwana, pole. Sasa nimevaa na kora, utasema. Akanipa 10,000. Sasa amenikwangua, naenda kulirudisha. Sasa wale nasema kweli hata sema lolote mbele yao, lakini kimoyomoyo anapoenda kula tajisema sema tu. Nikafika pale nikampa 10,000. Kwani nilimpa nikampa 30,000. Nikasema yule aliyetukwangua amenipa 30,000. Katengeneze. Samahani sana. Asema unajua mchungaji, haya ni mambo ya kawaida tu barabarani. Lakini kimoyo moyo nasema ukanako kwenda tasema tu. Anasema tutavipata hapa hapa mara mia. Sasa wewe unaona wana hawa wa mjomba ndio wanamiliki kila. Kwani wewe umekosa nini? Kuwa na wivu. Pambana utoke mahali ulipo. Mtu apate heshima kwa kuvaa suti. Uliwahi kuona mtu anapata heshima kwa kuvaa suti? Fedha. Ukiwa na fedha, hata kama umevaa kajinsi tu, umevaa na viebo vyako pale, Sema brother, shikamo. Kule Mtizini kuna mzee mmoja ananisamea shikamo. Sasa ananiona ninakola, naitikiaga tu hivi, lakini mkubwa kwangu. Lakini yawezekana namna gani alivyonibeba kwenye maisha yake, anavyoniona kwamba mimi ni kiongozi wa dini na mtu yule ni Mroma. Bwana Yesu asifiwe. Tutapokea hapa hapa. Acha kushangaa shangaa, pita kushoto na kulia, pambana kutafuta. Mimi napambana, mimi napambana. Siku moja Kayange rafiki yangu akasema, mchungaji, tafuta fedha yoyote unayoipata. Neno lile nililishika Kayange. Akasema fedha yoyote unayoipata usiidharau. Unayoipata fedha yoyote usiidharau. Sasa unakimbilia, hey, wanauza wapi nyama? Nyama. Ukienda kwa daktari watasema yatosha, acha kula kula nyama hizo. Unakimbilia. Biblia inasema Yesu alisema vyakula vinaharibika. Vyakula vinaharibika. Kwa chochote unachofanya weka malengo. Yesu aliposema utavipata hapa hapa, mimi napambana, mimi napambana. Na Mungu naomba anisaidie. Pambana na wewe kwa jina la Yesu. Usijipwete. Kwa nini wengine watuzidi Bwana? Kwa nini watu watuzidi wengine? Yesu alisema tutavipata hapa hapa mara mia na kulisi uzima wa. Sasa unavipata wewe una nini? Kusuka nywele. Afu nateseka. Tutavipata hapa hapa kwa sababu mbinguni hakuna fedha, hakuna magari, hakuna sijui kwako kwamba kule sijui utaenda mahali wanauza kitimoto, hakuna. Tunakula kitimoto tukiwa duniani hapa hapa. Sasa wewe kula kwa shida. Yesu alisema kama umemfuata utapata hapa hapa mara mia. Kwa hiyo pambana, lakini Yesu awe mbele. Anasema mpe nafasi ya kwanza. Kuna vijana wanapambana, kuna watu wanapambana hapa, mimi nikiwaangalia nawaangalia, ila nawapigia makofi na kuwaombea kwamba Mungu aendelee kuwavusha. Wanatutolea aibu. Bwana Yesu asifiwe. Wanatutolea aibu. Mtu mmoja anapoinuka anatutolea aibu. Uliwahi ona kwamba una fedha kule nyumbani, kuna tatizo, wamekusubiria? Wanakusubiria? Hawakusubirii. Wanamsubiria mtu aliye na maana. Akifika pale ana majibu, anacho cha kuambia, anachokuambia pale mle kwenye gari, mna mchele, wewe dogo chukua funguo mkachukue mle kwenye gari mna mchele, nimeleta kilo 100 mule, mle kwenye gari mna mafuta kama lita 10 hivi, kachukue, naomba mpike wageni wale. Uka jamaa unakuta kapo simple simple tu, kamevaa kawaida tu, pako huko ukujilie kwa jina la Yesu. Uwe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unataka tu mafundisho ya kusema pokea makontena, utayapata wapi kama una fedha za kuendesha hayo makontena? Unataka tu kwamba ukipakwa mafuta utakuwa tajiri. Tajiri gani bila kufanya kazi? Yesu anasema asiyefanya kazi asile. Paulo anasema tulifanya kazi mchana na usiku, hatukumlemea mtu. Ndio maana unaona Musa, Mungu anamwambia una nini mkononi? Anasema nina fimbo. Mungu anapokutokea anataka aone kitu ili kile kitu kilete muujiza wa maisha yako. Pambana, shirikiana na watu, jifunze kwa watu. Mwambie jirani yako, jifunze kwa watu, jifunze. Kuna watu wanamenyeka, wanapamba. Ndugu yangu, pamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi ya kwanza ni ule mstari wa 33. Anasema Mstari wa 30 anasema, basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Sasa utaacha vyote utaishije? Unajua mtu mwingine anaweza kutafsiri hili neno eti akaache kutafuta fedha, akaache vyote, utakula nini? Si utakuwa omba omba. Utakuwa hapo unakuja, mchungaji, naomba nisaidie hapa, waambie watu msaada. Usiache vyote. Maana yake kuacha vyote, Yesu alikuwa anamaanisha kwamba umpe nafasi Yesu kwenye maisha ya mali ulizo nazo. Kwa sababu kuna watu walipopata mali waliacha hata kuja kanisani, wameinua mabawa. Ndio hiki Yesu anasema kwamba uache vyote kisha unifuate. Maana yake uendelee kuwa na mali, uendelee kutafuta mali, lakini Yesu asiondoke kwako. Kuna watu walipofanikiwa, Jumapili ndiye anapanga safari, asema unajua mke wangu leo hatuendi kanisani, kuna mjomba kule Mbeze alifiwaga, ndo tunaenda kumtazama. Anapanga Jumapili. Hujampa Yesu nafasi. Kwa kumpa Yesu nafasi ulivyo navyo ni kumtanguliza kwa kila jambo unalolifanya. Uendelee kutafuta fedha ndio, uendelee kuwa na utajiri ndio, lakini kwenye huo utajiri usiwe mgumu. Kuna mmoja akaniambia akasema, mchungaji, ushirika mmoja, akasema mume wangu mgumu mchungaji, mgumu, we angalia zaka zake, ila tuna fedha, anatoaga 5,000 5,000 kila siku kwenye ibada. Nimemwambia we, nimemwambia anatoaga 5,000, ni mgumu. Maana yake hujampa Mungu nafasi ya kwanza, kwa sababu kila watakachosema kanisani utachukia, utanuna, kwa sababu mali yako inakuuma, kila ulicho nacho kinakuuma. Huwezi kumpa mwingine, huwezi kuwagawia maskini, huwezi kumpa Yesu kwa sababu kinakuuma. Kwa nini? Hujamtanguliza Yesu kwenye maisha yako. Mungu akusaidie, asema amen. Mungu akusaidie, akusaidie wewe na familia yako. Wema wa Mungu kufuatilie, kila unalofanya lifanikiwe kwa jina la Yesu. Mungu akubebe, akufanikishe kwenye maisha ya hapa duniani, uanze kula matunda, maana anasema mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi. Kula mema ya nchi ukiwa duniani. Mungu akubariki, sema amen.